Mwanangu, mimi haya maisha haya ninashindwa hata kuelewa kabisa. Jamangu huku ananidai mimi, afu watoto huku wanahitaji hela kwenda shuleni. Nashindwa hata kujua mimi nitafanya kitu gani. Eh? Maisha yenyewe ni magumu kisenge. Na sijui hata nifanye kitu gani mimi. Nashindwa kuelewa kabisa. Kichwa changu kinavurugika mwanangu. Ngoja nimpigie ili tuelewane huko huko kabisa kuliko mimi ninyamaze huko ama jamaa atakuja kunifahamisha. Halo. Vipi mwanangu? Aisee, mimi nimeona kabisa asubuhi ya leo mimi nikupigie simu kwa sababu bana mimi nashindwa kutulia kabisa. Bosi wangu mimi toka aondoke nje za nje mpaka leo hajaja mwanangu. Alafu mimi mwenyewe familia yangu nyumbani huko anateseka kisenge yani. Mimi nakuomba unisubiri kidogo tu rafiki yangu. Naomba univumilie kwa siku chache tu. Mambo yakikaa vizuri mimi nitakufuata mwanangu. Mimi nakuelewa vizuri lakini naomba unisikilize na mimi. Mambo yakikaa vizuri mimi nitakufuata na wewe jamaa. Maana sasa hivi mimi mwenyewe niko vibaya, mimi nakuomba ndugu yangu. Sasa mimi si nimekwambia bosi katoka aisee kaenda nje. Angekuwepo huku mimi mwenyewe si ningembana. Lakini mimi mwenyewe hapa niko naishi vibaya. Eh, mwanangu nakuomba.
Yaani kuna jamaa namdai toka miezi 3 leo inapita, bado tu anilipe hela yangu. Sasa huyu ngoja sasa nimuoneshe kazi.
Haki ya nani leo mimi jinsi nilivyofurugwa leo. Mimi ngoja leo nikute Rafael huko aliko kwa sababu sasa naona kama ananichezea akili kabisa yani.
Oya. Mwanangu, mwezi wa tatu sasa hivi ulipe hela yangu. Hivi kwa nini mwanangu unanifanyia hivi? Oya mwanangu. Hebu hiyo room, hebu hiyo room.
Oh, sikia basi.
Mimi nitampasua huyu sasa hivi.
Oh, mwanangu sikiliza niwaambie.
Oya. Lini unanipa hela yangu?
Kwani mimi nimekwambia mara ngapi mwanangu bosi wangu?
Hebu ngoja mwanangu. Hebu niwekee mwanangu. Wewe
Kwani wewe unadai shilingi ngapi huyu jamaa?
unadai 50,000.
Sasa si mnadai unadaiana kwa nani kwa sheria, sasa mnatumia nguvu na inakuwa haipendezi sana rafiki yangu.
Sasa leo mpaka mwezi ya tatu imepita hajanipa tu hela yangu.
Eh?
Sasa nafikiria nini? Atanilipa lini hela yangu?
Wewe unamdai shilingi ngapi mwenzako? Anakudai shilingi ngapi?
Yaani mimi mwenyewe hapa mwanangu mimi nimetoka nimeenda kwa rafiki yangu. Namdai 100,000 ili nikipata hiyo hela nije nimlipe hela yake huyu jamaa tuachane. Lakini ananikaba tu njiani kipuzi puzi asi.
Sasa kwa nini usimlipe?
Maana yake mimi naenda huko kudai hela, nikichukua hela yangu mimi nakuja kumlipa huyu jamaa. Lakini nashangaa ananikaba tu njiani. Alafu simu nilikuwa nimeshampigia.
Ah, kwa mshahara bado hujapokea.
Sasa wewe kipindi nakukopesha hela ulikuwa unamtegemea mtu mwingine?
Ndio. Oya, hizi ni shida mwanangu zitakukuta hata na wewe.
Sasa sikiliza mwanangu.
Sawa?
Ukitaka kumdai mtu, unataka usitumie nguvu. Mdai tu. Yaani mdai mwanangu.
Naweza nikatumia nguvu maana ana muda mrefu ananizungusha, ndio maana nikatumia tu hasira.
Hela yako ina muda gani kutoka nani mdai?
Nimeshakwambia mwezi wa tatu leo unapita. Kila siku unaniambia nitakupa nitakupa mpaka leo hii.
Ese. Basi fanya hivi, wewe unataka utumie sheria.
Sasa leo inabidi akate tarehe ya kunipa hela yangu. Bila hivyo haisi kitaeleweka.
Sawa. Wewe mwenzako utamlipa unamdai.
Yaani mimi nikitoka hapa naenda kwa jamaa, nikichukua hela yangu mimi nampitishia hela yake. Sitaki habari ya kesho wala kesho kutwa. Mimi mwenyewe nimechoka na madeni.
Sawa kabisa. Umesikia anavyosema mwenzako?
Ndio.
Inabidi uwe mvumilivu rafiki yangu.
Sawa, fanya hivyo basi.
Jamani, lipaneni kwa heshima, msitumie nguvu maana itakuwa inaleta picha ambayo sio nzuri.
Unajua nini Masai?
Eh.
Si anasema anaenda kwa huyo mtu wake anayemdai.
Eh.
Leo tunaenda pamoja mpaka pale. Anapopewa hela na huyo jamaa ananipa na mimi hela yangu, tutaachana.
Twende.
Alafu wewe Masai sikiliza mwanangu. Hivi wewe uliniambia nipo nachunga ng'ombe jamaa. Wewe mwanangu mbona mimi sikuelewi? Hivi wewe unajikuta wewe ni nani ase?
Mwanangu nisamee, nisamee ndugu yangu.
Nikusamee kitu gani mwana? Wewe uliniambia mimi nachunga ng'ombe. Hapo ndo unachunga hapo. Sasa sikiliza nikwambie. Mimi nachotaka ni hela yangu mimi nitambaye mzee. Na kama usiponipa hela yangu mimi na wewe hatuelewani kwa sababu mimi mwenyewe nadaiwa vile vile.
Ah, kumbe unadaiwa.
Sasa ndugu yangu unanifahamia kazini kwangu? Nakufahamia kazini kwako?
Eh.
Ningekuwa najua upo kazini kwako mimi nisingekuja hapa. Wewe uliniambia unachunga ng'ombe. Hapo ndo kwenye ng'ombe hapo.
Nilikuwa nachunga ng'ombe zamani. Nikaja huku kufanya kazi.
Kwa unajizima data sio?
Ah ah.
Sasa wewe anatulia kwanza. Ah, usipaniki rafiki yangu, sawa? Usipaniki. Kulipa wewe analipa.
Sasa hivi nataka langu mimi nitembee mzee, sikuelewi unajua.
Kuna mvua inanyesha. Na naongea sana mpaka mate yanatoka.
Oya, unajua nini?
Sasa
Huyu jamaa analetea masiara.
Hujajua maana yake huyu kwa nini ananidai kwa nguvu. Mimi mwenyewe namdai.
najua. Ah, naye unadai.
Sasa, yaani leo hapa,
Kwa hiyo anayedai anadaiwa.
yaani mimi namdai huyu.
50,000.
Ah. Bahati nzuri bosi kapita. Tulia sasa, bosi anapiga naye. Eh, alo tajiri. Eh, ile hela yangu bwana inabidi kuje leo kwa sababu hapa watu wananifamia. Eh, kuna jamaa ananidai laki yake. Chakula ile laki imeisha. Sasa jamaa anakuwa mkorosi sana. Sielewi anataka nini. Tena amenifamia kazini, naweza nikamuua mtu hapa sasa hivi.
Sasa Masai madharau.
Eh.
Jamaa anasemaje?
Ah, natuma mimi. Ah, anatuma kwenye simu. Haya, tuma mimi anapokea na natumia sasa hivi. Eh, huyu hapa. Eh, kumbe naye anadaiwa na huyu hapa.
Usinipige basi mimi bwana.
Nisamehe sasa naye rafiki yangu mimi namuelekeza bosi, kwani wewe usikii na naongea na nani?
Yaani sikia mwanangu, huyu jamaa nilikuwa mimi namdai. Sasa hapa hatuondoki leo mpaka anipe hela yangu.
Nakupa sasa hivi hela. Wewe kani laki hela na wewe rafiki yangu.
Laki sio hela.
Uje kudai uje.
Kama sio hela si unipe.
Nalipa.
Unalipa una muda gani toka mimi nikudai?
Ah, sasa ile muda gani waacha kusema mimi ilikuwa hajapata hela. Ila nikishapata nakulipa. Kwani shilingi ngapi? 100,000. Ingekuwa 500,000.
Wa mimi sikuelewi maneno yako wala nini, mimi naganda hapa hapa, siondoki.
We gando. Kwani ukigando kwani kuna shido gano? Hmm? Na kulipo hela zako we mjingo. Una lolote. Na mniwezi kumnifanya wewe naye umekuja wewe ndio bodyguard.
Ah, mimi sipo kwa ajili yako.
Ah, bahati yako ningekupigo.
Sasa ungenifanyaje wewe nini? Ungenifanya nini wewe? Eh?
Kwa hiyo unaniona mwembamba mimi mwembamba ila bonge ndani kwa ndani ujue.
Sasa nani anakujua mimi wewe ni mudu mimi wewe.
Acha kugusa hii. Hii najua imeuzwaje hii.
Hii si 2000 tu.
2000.
Sasa ng'ombe mmoja mtumba namna hii.
Hii ni ng'ombe moja iliyoshika na mapembe. Mutumbe. Hii mutumbe.
Sasa hebu nenda pale Sabasaba.
Kuliko hii. Eti naye amevaa simba. Yaani umevaa simba.
Mimi mnyama, mimi mnyama. Wewe unashabiki timu gani kwani?
Umevaa simba. Ha. Haya, ngoja hela imeshaingia. Nitajie namba yako ya siri. Ngoja kwanza nitume nimtumie huyu jamaa. Wewe afu wewe nyamazo. Una loloto. Namtumia sasa hivi. Ole wako unidai tena.
Watuma hela hiyo mwanangu, sikuelewi mimi ujue.
Nakwambia ole wako unidai.
Masai mbona kama unanifuatilia ise? Tuma hela yangu mwanangu. Usinichokoze ujue jamaa.
Haya, nitajie hiyo namba.
Namba hapa mimi sikutajii.
Mjingo. Una loloto. Yaani mimi tajiro nadaiwa na uliwahi kusikia ile msemo nasema anayedaiwa jeuro? Ndo mimi sasa. Jina Emmanuel Ngayoni.
Ndio hiyo hiyo.
Mjingo kwendo. Cheki imeingia.
Ona lolote, twenzetu mwanangu.
Kenge la Ulaya wewe. Kunguru ya.